Kadhaa na viongozi wa jeshi hilo toka makao makuu ya jeshi la polisi.
Mbowe alifika kituo kikuu cha jeshi hilo majira ya mchana mara baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari mkoani Arusha. Mwandishi wa TBC mkoani Arusha Leonard Manga na taarifa zaidi.
Katika mkutano wake na waandishi wa habari, mwenyekiti huyo alikana kuwakimbia polisi kama ilivyodaiwa na jeshi la polisi. Pia hakuwahi kutumiwa askari wala kupigiwa simu kuwa anatafutwa na jeshi hilo mpaka hapo aliposikia kupitia vyombo vya habari.
Sasa ya kuja kuambia Tanzania kwamba Mbowe hapatikani amejificha. Nijifiche kwa sababu ya nani? Sasa mnaambia mimi nakwenda polisi mwenyewe, sio kwa sababu eti naogopa, eti naenda kujisalimisha. Nijisalimishe kwa naogopa nini? Nimetoroka wapi? Kwa sababu hata tukio lenyewe walipokuwa wanakamata watu sikuwepo mimi uwanjani. Lakini nasikia anasema Mbowe alikuwepo, ametoroka na gari yake akakimbia. Mimi Mbowe nikimbie hivyo? Wanamjua Mbowe, wanamsikia Mbowe.
Pamoja na hilo, Mbowe amesema chama hicho kitaendelea na harakati zake kama kawaida mpaka hapo serikali itakapotii matakwa yao yatakayosaidia kuleta amani na utulivu katika jiji la Arusha.
Hali ya Arusha, narudia tena, haitatatuliwa kwa nguvu ya bunduki, haitatatuliwa kwa vitisho vya mkuu wa mkoa, haitatatuliwa kwa mahakama kuingiliwa na serikali. Itatatuliwa kwa watu kukaa mezani, kuzungumza chimbuko la tatizo na kumaliza matatizo katika njia za kistaarabu na kiungwana. Hilo ndio jambo linaweza likahakikisha sustainable peace, amani ya kudumu.
Mbowe ambaye alifika kituoni hapo majira ya saa 5:30 hadi saa 10 jioni TBC inaondoka katika eneo hilo. Mbowe alikuwa bado hajatoka katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha alimokuwa akihojiwa na viongozi wa juu wa jeshi hilo toka makao makuu ya jeshi hilo, akiwemo mkuu wa operesheni ya jeshi hilo Tanzania Simon Sirro na kamishina wa operesheni na mafunzo Paulo Chagonja. Wakati hayo yakiendelea, mkuu wa operesheni wa jeshi la polisi Tanzania Paulo Chagonja amepiga marufuku kuanzia leo mikutano na maandamano ya vyama vya siasa nchini kufuatia kuwepo kwa taarifa za kiintelijensia zinazodai kuwa mikutano hiyo imekusudia kuvuruga amani na utulivu hapa nchini.
Viko baadhi ya vyama ambavyo kwa taarifa tulizo nazo vimeamua kuitisha maandamano na mikutano Tanzania nzima kwa sababu ambazo hazijaeleweka. Kwa hiyo chama hakiwezi kupitia mgongo wa demokrasia kuanza kufanya mambo kinyume na taratibu na kanuni tulizojiwekea.
Amesema baadhi ya vyama hivyo vimedai kuwa vitafanya mikutano hiyo bila hata ya kibali cha polisi na kwamba jeshi hilo halitakubali kuona mikutano hiyo ikifanyika.
Tunatangaza rasmi kwamba maandamano hayo na mikutano hiyo, kwa kuwa haitafuata taratibu na kanuni, na kwamba kwa mazingira tunaona haitakuwa na tija yote kwa wananchi, bali uchochezi na kuleta chuki, mikutano hiyo haitakubalika, imezuiliwa.
Leonard Manga, TBC.
Wakati hayo vya CHADEMA na CCM kwa siku tofauti za Alhamisi na Ijumaa wiki hii.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa viongozi wa vyama vya CCM na CHADEMA awali waliwasilisha barua za kuomba kufanya maandamano kwa malengo tofauti, lakini baada ya kuchambua maombi hayo polisi imebaini maandamano yatakiuka sheria za nchi. Mwandishi wetu Dominic Mokiwa ametuandalia taarifa kamili.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova anakutana na waandishi wa habari katika kituo kikuu cha polisi jijini Dar es Salaam na kutoa tamko la kusitisha maandamano hayo ya CHADEMA na CCM.
Chama cha CHADEMA na CCM kwa pamoja, nikawaeleza kwa sababu issue ilikuwa ni aina moja na mategemeo yangu ni kwamba wameelewa. Kwa hiyo nasitisha chini ya kifungu namba 43 kifungu cha kwanza kidogo hadi cha sita cha sheria za polisi na polisi wasaidizi, ninasitisha kufanyika kwa maandamano aina vyama vyote viwili hivyo, CHADEMA na CCM.
Aidha, Kova amefafanua kuwa kufanyika kwa maandamano ya vyama hivyo ni kuingilia uhuru wa mahakama kama unavyoainishwa katika kifungu cha 107 sehemu B cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wao, katibu wa vijana wa CHADEMA mkoa wa Dar es Salaam Renatus Mrashani na katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Dr. Kilumbe Ngenda wametoa maoni yao kufuatia hatua ya kufutwa kwa maandamano yaliyokuwa yameandaliwa na vyama vyao.
Wameitwa na jeshi la polisi kuambiwa kwamba wameamua Kusitisha maandamano yetu ambayo tulikuwa tuyafanye. Sisi tumepokea tamko hilo kwa sababu vile vile limetaja kifungu 107 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hatima ni nini na nini? Naamini sitakuwa msemaji wa hilo jambo kwa sababu asubuhi viongozi wangu wa kitaifa, mwenyekiti wa vijana ameshaongea asubuhi swala la kwamba CHADEMA wamejiandaaje na viongozi wengine.
Taarifa ya Dominic Mukiwa. Mkoani Dodoma nako kamati ya ulinzi na usalama imepiga marufuku maandamano ya mikutano ya hadhara kwa vyama vyote vya siasa na kuongeza kuwa utekelezaji wa agizo hilo unafanyika katika kipindi chote wakati wa bunge likiendelea na vikao vyake na kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru. Anit Andrew ameandaa taarifa ifuatayo.
Wa Tanzania. Ni dhahiri Dodoma inabeba majukumu mazito ikiwa ni pamoja na shughuli za Bunge.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Rehema Nchimbi amesema kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa imechukua hatua ya kuzuia maandamano na mikutano ya hadhara kufuatia baadhi ya waandamanaji kuwa na silaha na kuwepo kwa mwelekeo wa uvunjifu wa amani katika maandamano na mikutano ya hadhara.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Dodoma inazuia maandamano na mikutano ya hadhara ya vyama vyote vya siasa katika kipindi chote, hususan kuanzia na kipindi hiki cha mkutano wa Bunge. Mikutano ya hadhara imekuwa na mahubiri ya kuchochea na kuhamasisha fikra na mielekeo inayoongeza msongo wa mazingira tete ya amani, ulinzi na usalama.
Aidha, Dr. Nchimbi akaeleza sababu za msingi za uamuzi huo hasa kwa kipindi hiki cha Bunge na kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru.
Dodoma inabeba majukumu mazito ikiwa ni pamoja na shughuli za Bunge, ambapo ndipo Watanzania wasiopungua milioni 40 wanapowakilishwa na wabunge wao. Aidha, wananchi wanakuja Dodoma kwa idadi kubwa kutembelea Bunge na kutumia fursa na haki yao ya kujifunza na kuona namna mhimili huu wa dola unavyoendesha shughuli za kubwa.
Anet Andrew, TBC, Dodoma.
Mkuu wa utawala na mafunzo wa Jeshi la Kujenga Taifa hapa nchini Brigedia Jenerali Mohamed Faral ametembelea kikosi cha JKT Mlale.